Kuna maeneo duniani ambayo hata maandishi hayawezi kueleza vizuri ukweli wake. Maeneo ambayo mwanadamu anaingia kama mtu na kutoka akiwa tofauti kabisa. Leo tutachunguza magereza matano ambayo ni hatari zaidi duniani. La Sabaneta Prison, Maracaibo, Venezuela. Tunaanza na gereza ambalo linaitwa La Sabaneta, lililoko katika mji wa Maracaibo, Venezuela. Hii ni moja ya mahali pa kutisha zaidi katika bara zima la Amerika ya Kusini. Gereza hili lilijengwa kushikilia wafungwa elfu chache, lakini ukweli ni kwamba kila siku linabeba zaidi ya mara tatu ya idadi ile. Watu wamebana kama mifugo ndani ya seli ambazo hazina hewa ya kutosha, maji safi wala chakula cha kutosha. Lakini tatizo kubwa zaidi si msongamano peke yake. Ndani ya La Sabaneta, magenge yanaimba sheria yake yenyewe. Walinzi wachache waliobaki, wengi wao wanaomba rushwa, hawana mamlaka ya kweli. Badala yake ni viongozi wa magenge wanaotawala vyumba, chakula na maisha ya watu wengine. Ghasia na mauaji ni mambo ya kawaida. Mnamo mwaka wa 2003, mapigano makubwa yalipasuka ndani ya gereza hili. Wafungwa zaidi ya 200 waliuawa ndani ya wiki chache tu. Hakuna mtu anayeingia La Sabaneta bila ya kujua kwamba maisha yake yako mikononi mwa bahati. Gereza la pili, Black Dolphin Prison, Sol Iletsk, Urusi. Tunaelekea kaskazini kwenye baridi kali ya Urusi. Karibu na mipaka ya Kazakhstan kuna gereza ambalo linaitwa Black Dolphin. Jina lake linatoka kwa sanamu ya pomboo mweusi iliyoko kwenye lango lake. Lakini ndani yake hakuna upole, hakuna huruma. Gereza hili linashikilia wahalifu hatari zaidi wa Urusi, wauaji wa wingi, watu walioua familia nzima, wabakaji wa watoto na watu waliohukumiwa kwa uhalifu mbaya zaidi. Hapa ndipo mahali ambapo serikali ya Urusi inatuma wale ambao hawastahili kuona mwanga wa jua tena. Sheria za Black Dolphin ni kali kama chuma. Wafungwa haruhusiwi kuketi wakati wa mchana, lazima wasimame au watembee. Wakilazimika kusafirishwa mahali popote, wanafungwa macho na kufunikwa ili wasijue wanakenda wapi. Kamera ziko kila mahali. Walinzi wanaangalia kila dakika ya kila siku, kila mwaka hadi kifo. Wengi wa wafungwa wake wanaelezea Black Dolphin kwa maneno mawili tu: mtu afia hapa hatarudi. Gereza la tatu, Gitarama Central Prison, Muhanga, Rwanda. Sasa tunakuja karibu zaidi na nyumbani, Afrika. Katika nchi ya Rwanda kulikuwepo gereza lililojulikana kama Gitarama ambalo leo linaitwa Muhanga Correctional Facility. Lilijengwa kushikilia wafungwa 2007, lakini wakati fulani lilikuwa na zaidi ya 6,500. Hiyo ni asilimia 238 ya uwezo wake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanasimama wakiwa wamesongamana kwa masaa mengi kila siku, kwa sababu hakuna nafasi ya kulala kwa wote. Watu wanabana miguu yao juu ya miguu ya wengine. Hawana nafasi ya kukaa, kusimama vizuri wala kupumua hewa safi. Hali hii ilisababisha magonjwa makubwa sana. Wafungwa walikuwa wakioza miguu yao kwa sababu ya kusimama kwa muda mrefu bila nafasi ya kusogea. Wengine walikufa kwa magonjwa ya ngozi, maambukizi na upungufu wa chakula. Baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, gereza hili lilijaa watu walioshukiwa au waliohukumiwa kuhusiana na mauaji yale, na msongamano uliongezeka kama mafuriko. Gitarama ni ukumbusho wa jinsi janga la kibinadamu linavyoweza kukua ndani ya kuta za chuma. Gereza la nne, Camp 20, Hoeryong, Korea Kaskazini. Tukiacha Afrika na kwenda mashariki, tunafika mahali ambapo ulimwengu wa nje haujui kinachoendelea ndani. Korea Kaskazini, nchi iliyofungwa, nchi ya siri nyingi. Na ndani yake kulikuwepo kambi inayoitwa Camp 22 au Kwanliso nambari 22 iliyokuwa karibu na mji wa Hoeryong kaskazini mwa nchi. Camp 22 haikuwa gereza la kawaida, ilikuwa kambi ya kutoweka. Watu walioingia huko pamoja na familia zao, watoto wao, Wazazi wao wazee hawakurudi kamwe, hawakusikika tena, kama kwamba hawakuwahi kuwepo. Mashahidi walioepuka, wengi wao wafanyakazi wa zamani, wamesema kwamba ndani ya kambi hiyo kulifanywa majaribio ya kemikali kwa binadamu. Familia nzima zilipigwa na gesi ya sumu ili kupima athari zake. Watoto waliofanywa kazi kama wanyama. Mauaji yalikuwa ya kawaida kila siku. Serikali ya Korea Kaskazini imekanusha kwa muda mrefu uwepo wa kambi kama hii, lakini picha za satelaiti na ushuhuda wa waliookoka vinasema ukweli tofauti kabisa. Camp 22 ni kumbukumbu ya hofu inayoweza kukaa kimya kwa miaka, lakini ukweli hauwezi kuzikwa milele.